Mimi jina langu ni Peter Kijanga. Hili swala la hii siku yetu kuu ya Muungano, nadhani ni siku kubwa sana katika Afrika. Ni lazima tukubali kwamba ni muungano pekee ambao wameendelea kuishi na unakwenda vizuri. Muungano huu ukifanyika, mimi nilikuwa darasa la 12 mwaka wa 64. Nilikuwa darasa la 12 ndio namaliza elimu ya kikoloni, ndio sisi ilikuwa ndio vichinda mimba mimba wa mwisho mwisho wa elimu ya kikoloni. Maana mitihani yetu ilisaishiwa kule Cambridge na Oxford huko Uingereza. Kwa hiyo mambo haya ya kisiasa ya nchi yetu yakienda, sisi ni wanafunzi hatukuelewa sana yanavyokwenda, lakini shamra shamra zenyewe zilionekana zilikuwa za nguvu nyingi sana. Nafikiri ilikuwa ni heshima ya viongozi wetu ya kuleta huu umoja wa nchi hizi mbili. Baba wa Taifa Rais Julius Nyerere alikuwa ni mtu wa pekee. Sisi wengine tulimfahamu akiwa ndio Chief Minister wakati ule tukipata serikali ya ndani ule mwaka wa 61. Umoja wa muungano wetu umekwenda vizuri. Maendeleo ya elimu na afya yameendelea sehemu zote, sehemu zote. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya umoja wetu, pamoja na mambo fulani fulani ambayo bado, lakini hayo ndiyo mafanikio yetu, mafanikio mengi. Sasa hivi kama mnavyojua, kumeboreshwa bandari, mabarabara na mawasiliano. Sasa hivi kuna mawasiliano ya simu hata za mkononi. Haya yote ni kwa utulivu ulioko wa umoja wetu, na tunaweza kuwasiliana na watu. Ulimwengu sasa kwa njia hiyo umekuwa mdogo sana, umekuwa huko mikononi. Hayo ndiyo maendeleo na mafanikio ya kweli ya umoja wetu, hasa amani na utulivu. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo linatufanya sisi tuweze kusogea mbele. Mimi nafikiri muungano huna matatizo sana, muungano wa nchi zetu hizi mbili. Wanasiasa ndio wanajua mambo yao huko, lakini nafikiri hauna shida muungano. Swali letu sisi kama watu ambao na mambo yetu yameanza kuwa ya kizee hapa ni kuhakikisha muungano wetu umejaribu kwa nguvu zake zote kuhakikisha asilimia hii kubwa ya watu wetu wa Tanzania walioko vijijini, utaratibu umefanywa kuwasaidia waendelee. Kwa kweli mimi sijui ni utaratibu gani utafanyika, labda sasa sisi wengine hii inaweza kuwa tatizo, labda utaratibu ule wa jinsi ya vijiji vya ujamaa kama ungefanywa vizuri, hata hii mfumo mpya wa anwani ya makazi ungeweza kufanikiwa kama watu wangetengenezewa. Maana hata Ulaya kuna vijiji eti, lakini kuna utaratibu uliofanywa. Sasa katika nchi yetu utaratibu bado natakiwa ufanyike vizuri, ili watu pia wapate maendeleo huko kijijini, wasibaki tu huko